Hii ni Fumo 255 nikikupa dondoo za habari za michezo na za ndani ambazo zimetufikia hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye ameimbwa kwa muda mrefu kuhusishwa na klabu ya soka ya Simba, Elie Mpanzu. Taarifa ambazo zimetufikia ambazo ni za ndani kutoka katika chanzo chetu ni kuwa mchezaji huyo mpaka hivi sasa bado kumekuwa na sitofahamu kuhusiana na usajili wake. Chanzo chetu kinatuambia kwamba kuna the third party ownership. AJ Van wanamiliki Mpanzu kwa asilimia 75 na AS Vita asilimia 25. Mpanzu kagoma kubaki AS Vita, anaitaka Simba Sports Club huku wakiwa walishakubaliana dili na AJ Van, lakini kila upande inataka ilipwe, kwa maana AS Vita inahitaji kulipwa mpunga na Simba, huku AJ Van wakihitaji nao kulipwa mpunga na Simba. Narudia tena, AJ Van wanamiliki Mpanzu kwa asilimia 75 wakati AS Vita asilimia 25. Hivyo katika dili hilo Simba wanapotaka kutoa mkwanja, AJ wanahitaji wapewe wao, wakati wakisema wanadai wanamiliki kwa asilimia 75, huku AS Vita wakihitaji walipwe wao mkwanja. Hizi ni tetesi za ndani kabisa ambazo tumezinyaka hivi punde, na huku AS Vita nao wakitaka walipwe ili waweze kutoa release ITC ya mchezaji, na AJ Van wanataka walipwe wao ndo wamiliki halali, then watasoti. Hakika kuna mvutano mkubwa sana ukiendelea mpaka sasa, ndo inaifanya Simba ishindwe kukamilisha dili la Elie Mpanzu. Hizo ni tetesi ambazo tumezinyaka kutoka ndani kabisa huko katika vyanzo vyetu. Simba Sports Club wapo tayari kutoa pesa kitita kinono, ila wanasubiri wapate akaunti moja tu ya kutuma hiyo pesa. Lakini AS Vita wanataka hela wapewe wao, huku AJ Van nao wakihitaji hela hizo wapewe wao. Yote kwa yote yatafahamika, maana dirisha la usajili bado halijafungwa. Na tuendelee kusubiria kufuatilia tu tetesi zote hizo za usajili. Lakini kumbuka kwamba mpaka hivi sasa Simba imebakiza nafasi chache sana za wachezaji wa kimataifa. Unajua, kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu nchini, wachezaji wa kimataifa wanatakiwa idadi wawe 12 pekee. Mpaka hivi sasa Simba wamesalia na wachezaji wachache, huenda akawa kama sio mmoja basi wawili, na inaelezwa kwamba Willy Somba Onana anatarajiwa kurejea Simba Sports Club, na urejeo wake ndani ya Simba huenda ukaua kabisa dili la Mpanzu, maana huenda wakakidhi sasa zile nafasi 12 ambazo zinatakiwa kwa wachezaji wa kigeni. Na Onana, kumbuka, bado ni mchezaji wa Simba, huenda kama Mpanzu angesajiliwa Onana ilikuwa ni kwa heri tena, bye bye. Lakini mpaka hivi sasa nafasi inabaki kwa Onana. Kama Mpanzu ikishindikana, basi Willy Somba Onana huenda akarejea kikosini, na taarifa za ndani kabisa tayari mwamba ameshatumiwa tiketi na muda wowote ule atakuwa Misri katika mazoezi na timu ya Simba Sports Club. Hizo ni tetesi tu za usajili ligi kuu soka Tanzania bara, na yote kwa yote tusubiri na timu zenyewe nazo tuone mwisho wa msimu wa usajili watatupa kitu gani, kwa maana confirmed kwa waliosajili na ambao wameshindikana. Lakini katika ulimwengu wa mpira hasa usajili, tetesi hazikosekani, na hasa ukiwa na vyanzo vya kuaminika. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, Instagram Fumo 255, Twitter na Facebook kote tunapatikana huko kama Fumo 255.